Misitu sio la Igelegele tu wala sio la Nyamagana tu wala sio la walimu tu, ni swala la kila mmoja. Dunia nzima iko inapambana kuhakikisha inarejesha uoto wa asili. Sisi wanadamu, sisi binadamu, sisi viumbe hai tunategemeana. Bila mazingira, bila misitu, sisi sote maisha yetu yako hatarini. Si tu kwa maana ya kivuli, hapana. Miti hii hapa inatusaidia kuondoa hewa ya ukaa ambayo ni sumu kwetu sisi, lakini kutokana na maendeleo mbalimbali huko duniani ambayo yanasababisha kwa namna moja ama nyingine kuharibu uoto wa asili, saa hizi majanga ni mengi sana. Mtaona na nyinyi mtakuwa mnashuhudia mambo mbalimbali yanatokea huko duniani. Kuna dhoruba mbalimbali, kuna tsunami, kuna barafu zinayeyuka, maji yanapungua, mambo mbalimbali kutokana na misitu kuwa imepungua. Sasa ndio maana unaona dunia inapambana, lakini hata na sisi kama nchi tukiongozwa na jemedari wetu, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na dunia na nchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba na Tanzania inakuwa ni sehemu ya kurejesha uoto wa asili kwa namna mbalimbali. Na hivi karibuni mmeona kuna maelekezo mbalimbali yametolewa katika nchi kupitia ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, kuhakikisha tunapanda miti. Kuna malengo ambayo yametolewa kwa kila halmashauri ya kupanda miti na hasa katika vyanzo vya maji, kuhakikisha tunalinda mazingira, tunalinda vyanzo vya maji likiwemo ziwa letu Victoria ambalo linasaidia katika kanda ya ziwa kwa maana ya Uganda na nchi zinginezo kupata mvua, lakini hata maji ya kunywa na kutumia. Tumeshapanda miti zaidi ya 7,000 katika chanzo cha maji Butimba. Tumeshapanda miti mingi katika taasisi mbalimbali ikiwemo na shule yenu hii ya Igelegele. Lakini kwa kuwa mmeongoza kwa kuitunza hiyo miti.
Kuwapongeza wenzetu wa misitu kuona kama kata ya Mahina ni kati ya kata ambazo zinaazimisha kiwilaya shughuli ya upandaji wa misitu. Sasa tunawapongeza wao, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametuanzishia upandaji wa miti na anahamasisha sana watu wapande miti kwa sababu tunajua miti ni uhai. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema misitu na afya. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupongeza jitihada hizi zinazoendelea na tumeshiriki upandaji wa miti mingi kabisa. Leo kwenye shule yetu ya Igelegele kwenye kata ya Mahina tumepata miti 400 ambayo ni miti ya matunda pamoja na kimvuli. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu hawa, lakini rai yangu kwa wanafunzi lakini pia kwa wazazi kwamba miti hii isiishie tu kupandwa, iwe ni kupandwa lakini pia na kuitunza ili ije kuwa faida kwa vizazi vijavyo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Maendeleo tunajumlisha na miti na vinginevyo. Sasa tumekubaliana kila miti inapopandwa kwenye taasisi yoyote ile lazima anakabidhiwa mwanafunzi mmoja. Kama ni shuleni anakabidhiwa mwanafunzi mmoja na mti mmoja. Maanake ni kwamba yeye ahakikishe mti huo umekua. Kwa hiyo hilo ni waondoe wasiwasi. Tumejipanga vizuri, tukishirikiana na walimu wanaweza kutusaidia kusimamia miti hiyo ikue, na tayari kama mnavyoona baadhi ya maeneo mengi tumepanda miti na mpaka sasa imekua. Kwa hiyo hiyo muondoe wasiwasi, miti yote tuliowakabidhi wanafunzi, kila mtu tumemkabidhi mwanafunzi na imeweza kusimamiwa vizuri na mpaka sasa tunaanza kuona maendeleo. Jitihada hizi ambazo unaona wenzetu wa misitu wanatuletea sisi huduma hizi kila mara, manake ni kwamba wameona sisi jitihada zetu tunazo. Manake kwamba tulopata tumeitunza, ndio maana leo wameona hawana shida kutuletea sisi miti mingine kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri wa kutunza miti yetu.
Ushauri wangu kwa serikali, kwa kweli nchi inajengwa na wananchi. Ili swala la utunzaji wa mazingira tunapaswa tushirikiane wote. Kutunza mazingira shuleni si swala la mwalimu na mwanafunzi peke yake, bali na mzazi.
Nyumbani anapaswa naye ashiriki, kwa sababu kwa hapa sasa hivi wanavyokuja wanafurahia hichi kivuli wanachokikuta, wanafurahia huu kijani wanaouona. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja. Hii nchi inajengwa na watu, na watu ni kina nani? Ni sisi.